Sasa kimetokea kizaazaa hapa, mabosi wamekwazana, mume kampiga mkewe. Ile kumpiga mkewe haswa haswa, mlinzi kaingilia kati, kaona sio kweli, kwa nini unampiga bosi hivi? Kaja mpaka ndani, hataki kabisa bosi wake endelee kupigwa. Sasa mlinzi amekuwa upande wa kumtetea mwanamke na anataka mwanaume aondoke, atoke humu ndani. Jamaa anataka azungumze na mkewe, mlinzi kaingia kati akamwambia hivi, unampiga mwanamke? Unampiga mwanamke kama hivi? Yani jamaa anasema sasa kukupiga tu kidogo hapa ndo wewe, hebu sikia, sogea huko. Mlinzi kamletea noma bosi wake, kambeba kamtoa nje ya nyumba, pote la pote atakavyokuwa na iwe. Ye kawa upande wa mwanamke. Sasa vipi kama wakipeana utamu wakasahau kila kitu, mlinzi kazi atakuwa nayo? Tukutane kwenye huu hapa mzigo, na hii hapa inaitwa Movie TAMUTZ. Huenda hizi siku mbili tatu hatujakutana kabisa, kidogo mambo yalikuwa sio mazuri, yalikuwa dhaifu hali kidogo, ila sasa hivi nimerudi, tuko mtamboni na tunaendelea kwenda na spidi zile zile kama tulivyozoea. Mwamba huyu hapa, mwamba anaitwa Emeka. Kazi yake hapa ni gateman, yani ni mtu fulani hivi mlinzi wa getini, afungue geti bosi apite. Leo bosi akiwa anarudi, jamaa amemfungulia. Huyu jamaa hapa ni mpya, aliyezoeleka kufanya kazi ni mwingine, ila kuna mwingine ameongezeka, wamekuwa wawili. Leo bosi ndo anatambulishwa kwa mshikaji, maana atakuwepo hapa, watakuwa naye siku zote, maana ni mara ya kwanza bosi anamuona. Hizi ni apartment, so kunakuwa kuna wapangaji wengi. Bosi akashukuru sana kumfahamu na akaambiwa jina lake anaitwa Boniface, ila jina lake la ukweli anaitwa Emeka. Sasa hii Boniface, bosi ni kama amedanganywa. Kwa nini mwamba amedanganya jina lake? Mchizi baada ya kutambulishwa kwa bosi, wakati bosi anaondoka kurudi ndani, mwamba akawa anamtizama sana. Mshikaji wake anamwambia, unamwangaliaje bosi hivi? Unamwangalia bosi kama vile unaona ni level yako au? Jamaa akamwambia, hao huyu mwanamke ni mkali. Bosi kwa kuwa ni mcheshi, yuko chami, amemshamjua mwamba anaitwa Boniface. Akipita kama kawaida anamsalimia Boniface. Boniface naye anatabasamu, bosi anateleza anaondoka. Wauni wanabaki tu wanamsifia bosi. Bosi ni piskali sana. Bosi ni mtu mwema sana, akipita sometimes anawaomba wana, ana mizigo yake wamsaidie kuingiza ndani, alafu anaunga maokoto, washikaji wanafurahi sana. Lakini sasa huyu Emeka namna anavyomtizama huyu bosi, yani huyu Boniface anamtizama kwenye namna ya kumtaka, yani anamtaka bosi wake na yeye ni mlinzi wa getini, na kwa ni ngumu sana, yani tayari ameshampenda yule mwanamke, labda kwa kuwa anapita anawachekea, anaona itakuwa ni rahisi rahisi. Leo kuna kibaba kimekuja kinagonga geti, alafu Boniface kagoma kufungua geti. Kibaba kikaja kaambia, wewe gateman, wewe ni wa wapi wewe? Ni mpya au unijui au mimi ni bwanake na huyo bosi wako? Akamwambia taratibu bosi, uende kawa wewe ni bwana yake kweli, lakini utaratibu hauko hivyo. Inabidi mwenyeji wako ndo atupe ruksa tukufungulie, sio wewe utuambie habari za mwenyeji wako tufungue mlango. Kwa mpigie simu mwenyeji wako, mwambie atupigie simu tukufungulie. Kaambia ina maana wewe unijui, hebu nifungulie. Huyu mwenzie kwa sababu yeye alikuwa ni mzoefu, alivyomuona akamwambia, mzee fungua fungua, huyo ni bosi, huyo ni bosi, ndo mume wake na yule bosi, fungua. Jamaa anaona usimfungulie, ni mpuuzi huyu, usimfungulie. Siwezi kukubali kabisa ukamfungulia kwa sababu ana tabia za kipuuzi huyu, akili yake haiko sawa. Mimi nampa maelekezo ya kawaida kabisa, anaita dharau. Utaratibu ni mdogo tu. Mpigie simu mwenyeji wako, mwenyeji wako yeye ndo atoe idhini, si tufungue geti, sio unakuja unatufokea fokea. Ikabidi mwamba kweli ampigie simu demu wake na akasema kuna mlinzi mmemleta hapa mpumbavu mpumbavu, ananizuia mimi kuingia humu ndani, nitamnyoosha huyu mlinzi. Mlinzi mwenyewe anambia wewe ndo mjinga wa kwanza, ungefanya hivyo toka mwanzo nakwambia mambo angekuwa mengi. Wewe si nikwambia ukataka kutunisha kifua. Sasa Boniface amefanya hivi kwa sababu alikuwa hataki kabisa ili jamaa liingie humu ndani, maana anampenda huyu mwanamke, afu vipi kuna jitu inaingia linaenda kumkaza huko ndani vipi? Bosi alivyokuja alimaindi kinoma na akamwambia Boniface asije akafanya upumbavu kama huo. Yaani mume wake anakuja alafu yeye anazuiaje kufungua geti? Boniface akasusa na akawa amerudi kwenye kibanda. Mwanaume alivyoingia anamfuata Boniface eti wapigane ngumi. Boniface alitaka kuzitupa lakini mwenzie akamzuia akamwambia, mwanangu kausha, hawa ni mabosi, ukisema uwe na hasira hivyo hizi kazi zitakushinda. Na mwanamke alimfokea akamwambia, oya, hii kazi itaota nyasi sasa hivi. Ikabidi Boniface awe mpole kwa sababu ukileta mapepe kibarua kinaweza kikaota nyasi, na uchumi huu familia itakula nini? Mwamba akawa mpole akatulia, japo inamuuma, anaona mida hii jamaa sijui anapiga cha pili sijui ni cha tatu, yani roho yake inamuuma kinoma kwa sababu alikuwa anampenda huyu mwanamke. Kuna namna anaona huyu mwanamke ni chaguo lake kabisa. Sasa bosi wako chaguo lako, kaka, hii nayo imekaa vibaya. Hilo likapita. Boniface kwa kuwa alifokewa akawa hana raha kabisa, na akawa kuna namna kama Amchangamkii yule mwanamke tena. Mwanzo alivyokuwa anamchangamkia ni tofauti. Leo mwanamke anarudi, ametoka kwa mwanaume wake, amepigwa shavu limeumuka, amechezea vitasa vya kutosha. Boniface anaanza kumuuliza bosi nini. Bosi analia tu, Boniface anamshika. Bosi anaona oh, niache tu niingie ndani. Boniface kaunga naye mpaka ndani. Akamwambia basi niruhusu hata nikufanyie massage kidogo, ili shavu mbona limekuwa hivi, imekuwaje? Ndio amekupiga yule mpumbavu. Wakati Boniface akiwa anajaribu kumbembeleza bosi kama vipi hata apewe kitaulo, ajaribu kumkanda, mwamba alompiga bosi kaja humu ndani. Eti anaomba msamaha, ilikuwa ni hasira, amempiga kidogo. Boniface akaruka naye akaona wewe mimi sitakuacha leo, ndo inabidi tumalizane. Alimletea noma, akambeba mpaka akamtoa nje ya nyumba. Boniface akabaki anambembeleza bosi wake, anamkandakanda. Baada ya muda bosi akawa akipita hapa sasa, ni lazima tena amsalimie Boniface kwa sababu Boniface aliwahi kuwa msaada wake na akamsaidia kweli ile siku aliyopigwa. Bosi akaacha mashauzi kabisa. Boniface alifurahia kuona mahusiano yake mazuri na bosi yamerejea. Anaona sasa hapa nitafika wakati hata kama vipi nimpige saundi kabisa bosi. Leo ilikuwa ni weekend, bosi hajaenda kwenye mitikasi yake, yuko nyumbani. Boniface anagonga mlango kuingia ndani, amemletea mazaga bosi wake. Amemnunulia wine, ameenda amemnunulia vyakula vya gharama, amemletea bosi. Sasa bosi anajiuliza hizi zote hela umepata wapi? Anambia hela hizi hizi za kuungaunga nimekuletea zawadi. Bosi alistaajabu sana kwa sababu ni za gharama, akaona pote ya pote, lakini umefanya vizuri. Mwamba kumekucha leo asubuhi akamfuata madam na akamwambia na jambo anataka amwambie. Madam akamwambia namalizia kumwagilizia maua vipi? Jamaa akamuomba kidogo tu utaendelea. Sikabidi aanze kumtongoza, unajua mimi toka nilivyokuona siku ya kwanza macho yangu kwako hayatoki, mara sijui nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Wewe mwanamke alimtukana, akamwambia wewe umechanganyikiwa au kwa sababu nakuchekea ndo unaona mimi ni rahisi ni nafuu kiasi hicho, si ndio? Yaani mlinzi wa getini unatoka kuja tena yani unakuja mlangoni kwangu kuja kunitongoza. Wewe umechanganyika, kumbe wewe ni kichaa. Hebu jue kijana, ijue nafasi yako, wache kuvuka mipaka kabisa. Mlinzi wa getini anatoka anakuja kunitongoza mimi, unaona mimi kama mjinga. Mwamba alijisikia vibaya, akarudi kumsimulia mshikaji wake namna alivyotolewa balu na maneno ya kashfa na dharau. Sasa Boniface ana changamoto, ana roho ndogo sana, imemuuma, vimemuuma. Boniface anaona kabisa hii ngoma itakuwa ni ngumu, ameamua kumsusia tena bosi. Bosi leo anampigia simu rafiki yake na anamwambia yaliyojiri. Rafiki yake akamwambia hebu kuwa mkweli, sema na moyo wako, wewe umpendi huyo Boniface? Anambia yani kiukweli hata nachokwambia hapana, wewe unampenda. Ulichokifanya umekosea, nenda ukamuombe msamaha. Ulichokifanya umekosea kwa sababu ni mwanaume ambaye mimi najua unampenda. Mwanamke baada ya kutiwa upepo na rafiki yake imebidi aje kumuomba msamaha Boniface, na amefika akamwambia amsamehe sana alichokifanya siku ile, alileta mapepe, alikosea sana, ila anaomba amsamehe na anahitaji waingie ndani wazungumze. Mwamba amerudi ndani kwenye kuzungumza, bosi akakubali na akamwambia ombi lako nimelikubalia na mimi nakupenda. Mwamba alifurahi kinoma, alileta umapepe mapepe, sijui walinzi wa getini wana shida gani, alileta uwaluwalu, lakini nafasi ameshaipata. Akacheza sana na mtoto na wakapata wasaa wa kuzunguka zunguka kuzungumza sana. Baada ya muda Mwamba alivyokubaliwa akawa haonekani tena hapa, amepotea. Mwanamke kila akimpigia simu Boniface haokoti na hapatikani. Huyu mlinzi wa getini naye akimtafuta Boniface hampati kabisa na haijulikani Boniface atakuwa yuko wapi. Baada ya muda Boniface anakuja hapa akiwa amebadilika kabisa, amevaa nguo zingine, anakuja na gari tofauti na namna ambavyo alikuwa anamjua ni tofauti. Ikabidi Mwamba afunguke tu aseme ukweli kuwa hata hii apartment ambayo nyie mmepanga hapa ni nyumba yangu mimi. Kwa hapa mimi ilikuwa ni nyumbani kwangu, japo mlikuwa mnaniona kama niko getini. Kiasi kwamba hata huyu mlinzi mwenzake wa getini hakuamini kabisa kuambiwa haya maneno. Kumbe siku zote alikuwa akilinda na bosi mwenye nyumba, anaamini wote ni walinzi, kumbe Mwamba ndo bosi mwenye nyumba. Ilikuwa ni katika harakati za kutaka kumteka huyu mwanamke. Yaani Mwamba ameamua mpaka awe mlinzi wa getini ili mradi amteke huyu mwanamke. Hii mwanamke alivyoipata akaona sio kweli. Alimaindi kinoma na akaona mwanaume alompenda alimpenda yule ambaye alikuwa kwenye mazingira magumu, sio huyu wa sasa hivi. Mwamba tuma rafiki yake wakabembeleza, hatimaye mwanamke akarudisha moyo nyuma na akawasamehe. Mwamba hakutaka kabisa kupoteza muda, akaitangaza ndoa na akawa amemuoa huyu mwanamke ni mkewe.
Sasa baada ya kumuoa huyu mwanamke, changamoto inakuja kwenye kupeleka moto. Mwamba anataka kila saa apeleke moto mpaka mwanamke anaanza kuona sio kweli bwana. Wewe usiku, mchana, muda wote unapeleka moto mpaka unanichanganya. Wewe ni mnyama au? Jamaa anambia kwani kuna shida gani? Si ni mke wangu? Hapana, haitawezekana. Kampigia simu shoga yake, shoga yake akamwambia wewe ni mkewe mzee. Mtu kakulipia mahali, acha apeleke moto mpaka atakavyotaka yeye. Mwanamke anaona sio sawa, hivi ninavyofanyiwa haiko sawa kabisa. Sasa walichokosea ni kitu kimoja, changamoto zao za ndani wakaruhusu watu wa nje ndo wawape ushauri namna ya kuzitatua. Hapo ndo shida ilipoanzia. Mwamba akawa anawasiliana na ule mshikaji wake wa getini ambao walikuwa wanalinda wote kule getini, kumwambia changamoto zake, na mshikaji wake ndo akawa anampa ushauri ni nini akifanye. Mwanamke asijue kumbe ushauri anaopewa mwanaume si ushauri mzuri na yule rafiki yake, na akaanza kufanyia kazi. Ikawa mwanamke hata akipika chakula, mwanaume akirudi nyumbani hali hicho chakula, ananunua chakula cha huko barabarani, anakuja anakula. Mwanamke anakasirika. Akikasirika, jamaa anampigia simu mshikaji wake, anamwambia oya, nimekuja na msosi hapa, amenuna kinoma, amesusa. Wanakutana, wanazungumza. Jamaa ushauri anaompa mwenzake ni ushauri wa kutaka kumpoteza kabisa, kumtoa kwenye ile ndoa. Sijui aliumia huyu mwenzake kumwoa yule mwanamke, mimi sijui. Ana malengo gani, mimi sijui. Tuendelee na story huko mbele ndo utajua marafiki ni watu wa namna gani na unapaswa kuishi nao vipi. Mwanamke upepo umejaa, mwanaume naye amejazwa upepo, ndoa ikazidi kuvurugika, wakikutana wanashindwa kuelewana, wanatukanana, vitu vinakuwa viko hovyo. Anayeinjinia mchongo ni yule rafiki mtu ndo anayeinjinia kuhakikisha hawa watu wasielewane kabisa. Zaidi alichokifanya rafiki mtu akamwambia, mimi nitakutafutia mwanamke nikuletee, jifanye kama wewe mwanamke ndo unakuwa naye kama mkeo, alafu yule atajirekebisha tu baada ya kuona wewe umepata mwanamke mwingine, muingize ndani kwako. Kumbe anataka ampalie mwenzake makaa ya moto aone hii ndoa inavunjika. Na kweli kamleta kimada humu ndani. Mwanamke anarudi ndani anakuta mwanaume ameleta kimada, wako wote hapa. Akaona ehe, hapa sasa mambo ni mengi, muda ni mchache, itakuwaje? Aje ameingiza wanawake humu ndani kweli? Ndo tumefikia kwenye hatua hii, vitu vidogo tu vile mpaka analeta wanawake ndani, mimi siwezi kukubali. Mwanamke akajaa upepo. Alivyojaa upepo na yeye ikabidi aangalie namna gani anaenda kutafuta mwanaume na yeye awe na mwanaume pia, na wao waone roho waume. Yeye alifanya pia akiamini mumewe akiona roho itamuuma, yani na yeye awe na mwanaume mwingine. Wanaenda kumwomba ushauri ni ule ule mshikaji. Sasa wasijue kila wanavyoenda kuomba ushauri, Mwamba anatoa ushauri wa kuwapoteza kabisa maboya. Na Mwamba alichokifanya, akamchukua yule mke wa mshikaji wake na akamwambia, kama we hauna pa kuishi sasa hivi na huwezi kuishi kwenye nyumba ya mwanaume wako kwa sababu ana mwanamke ndani, njoo hapa kwangu tuishi hapa kwangu, maana mimi naishi mwenyewe hapa kwangu. Akienda ofisini yupo na mshikaji wake, ndo kama bosi wake, amemtoa kwenye ulinzi, amemleta, amempa cheo kizuri hapa ofisini, lakini kumbe nyumbani Mwamba anaishi na mke wa mshikaji wake. Mshikaji alikuwa anafanya vile ili mwanamke ajue makosa yake tu, ajutie, aje aombe msamaha, lakini ngoma inakoelekea ni kubaya. Ushauri unazidi kuwa mbaya zaidi. Jamaa anasema haiwezekani. Mwanamke unamuona anazurura na wanaume wengine, halafu bado anataka kumrudia, ni ngumu mzee. Huyu mwanamke hebu achana naye, jaribu kutafuta maisha mengine. Huwezi kuendelea kuwa na mwanamke hivi mzee, inakuwa ni ngumu sana. Hii ngoma imeenda mbali sana kiasi kwamba mpaka jamaa amemteka mke wa mshikaji wake, anaishi naye humu ndani kwake. Anamletea chakula, wanakula, wanazungumza. Akirudi ofisini anaongea na mshikaji wake kwenye namna kama na yeye pia anajua mke wa mshikaji wake yupo na wanaume wengine, kumbe yeye ndo kamfungia ndani. Akija huku anamtangazia ubaya. Leo karudi akamwambia mwanamke, sikia nikwambie, kama bado una ndoto na malengo kwa huyu mwanaume, we futa alafu sahau. Huyu mwanaume ameniambia ye hana ndoto tena za kuwa na mwanamke zaidi, yeye anataka awe anachukua makahaba, anafinya, anaachana nao, ndo maisha anayotaka kwa sababu ni mwanaume mwenye pesa. Sasa wewe malengo unayoyaweka utapotea. Tengeneza mazingira, upige hela uondoke. Hapa kitakachokusaidia ni wewe upige pesa uondoke. Mwanamke akasema kweli amekwambia hivyo, unataka nifanye nini? Jamaa akamwambia sikia, pika chakula kizuri, kwenye hicho chakula weka sumu. Ni siku yangu ya kuzaliwa atakuja. Akija akila hicho chakula itakuwa ndo bye bye, mimi nitamkaribisha. Na kweli siku hazikuenda mbali, ikafika hiyo siku ya huyu mwamba ya kuzaliwa. Mshikaji wake akaja kumtembelea Na kuja kumtembelea, kikawa kimeandaliwa chakula na akamwambia muda si mrefu utamuona mwanamke wa maisha yangu. Anakuja kushuka ni mke wake ambaye huyu ndo alikuwa na injinia waachane. Wakati anastaajabu, anataka kufoka hapa, anataka kuwarukia, mara tumbo likaanza kumuuma, chakula si kimewekewa sumu. Mwamba anadondoka, anaambiwa kufa. Ulijua vipi? Si tusingekuacha uishi kwa sababu we mwenyewe ulionekana ni mbaya. Mwamba amedondoka, ameshindwa kusimama, wameongea dharau zote, mchizi ameanguka hapa na amekata moto. Mwanamke ghafla na yeye alivyokuwa akinywa hii waini, amekunywa baadaye akaanza kulalamika tumbo, akaanguka chini. Jamaa likaanza kusema, mpumbavu wewe, ulijua kuwa nitakuacha? Nisingeweza kukuacha kwa sababu hata wewe sikuamini. Lazima mfe wote ili hizi mali zote zibaki mikononi mwangu. Pumbavu zenu wote mtakufa kama mizoga. Anamaliza kuongea maneno, anakaa. Mwanamke anasimama huku anacheka, anamwambia unaona, ulisi mimi nilikuwa nakuamini wewe, mimi ndo nilikuwa sikuamini wewe kabisa. Ulikuwa unajua unafanya dili. Oa, afande, ingieni ndani. Maskari wanaingia ndani, kumbe mwanamke ulikuwa ni mtego. Waini iliyowekewa sumu ilibadilishwa ikaletwa waini nyingine. Jamaa anajua watu wanakunywa sumu, kumbe wanakunywa tu waini isokuwa na sumu. Na zikafichuka siri zote za namna mwamba alivyokuwa anawachonganisha na hata yule mwanamke ambaye yeye alimtafuta ili awe na mshikaji. Na mwanamke kumbe walikutana na wakaambiana mapema kabisa kuwa kinachoendelea mzee, hii ni game, hii ni sidingo, usije ukaleta mapepe, hatuwezi kuachana hivi. Hata mwanaume ambaye alikuwa anaonekana yupo na mke wa mshikaji naye pia alitengenezwa kwa mwamba, alikuwa anachezwa mchezo ambao yeye mwisho wa siku ndo anakuja kuonekana ndo mbaya, chanzo cha watu waachane, ili pia mbele ya safari aje awaue, achukue mali. Unamchukua mtu umsaidie kwa roho nzuri kabisa, unamtoa maisha mabovu, asiwe getini analala, anang'atwa na mbu, analala nje kama miogo. Hatimaye unamleta kwako, anataka akuue, yeye ndo achukue mali zako. Marafiki hao sasa mnaoamini, mnawaambia hadi siri za wake zenu, mke wangu mimi anakatika, mke wangu anavonyonya. Haya sasa siku ya siku unamkuta anamkatikia mke, unaanza ulitumwa useme. Inaitwa Movie TAMUTZ. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hebu twende mbio mbio kidogo, tulikuwa tuko mbali kidogo, sasa tumerudi kama kawaida. Bye bye.